Kila ninapokumbuka siku ya Alhamisi ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2021, bado ninaona kama niko usingizini, bado ninaona kama ni hadithi isiyokuwa na mwisho, bado ninaona kama watu wananidanganya. Lakini kila nikitazama kwenye mitandao ya kijamii, kila nayemuuliza ananiambia ni kweli. Kila mtu naona anamposti kaka Amani kwamba hayupo tena. Huu ni uchungu mkubwa, ni huzuni sana, ni maumivu yasiyokwisha. Kaka yetu Amani, rafiki yetu mpendwa, mtu wa watu, rafiki wa marafiki, ungeamka basi uone ni kiasi gani watu wanavyoumia. Machozi haya yasiyokwisha kaka, uko wapi mpendwa wetu? Oh, kwa maumivu haya na majeraha haya, hakika ni Mungu tu, ni Mungu peke yake. Hapana mwanadamu anaweza akatutoa katika maumivu na uchungu. Ni Mungu peke yake. Hata tukilia sana, tukalia mpaka kesho na kesho kutwa, miaka na miaka, hakuna kinachobadilishika. Mungu, tugange majeraha haya. Nashindwa kulaumu, nashindwa kuhukumu, hata nikiuliza kwa nini Mungu, hilo sio langu jukumu. Nashindwa kulaumu, nashindwa kuhukumu, hata nikiuliza kwa nini Mungu, hilo sio langu jukumu. Japo kweli ni wakati mgumu, moyoni majeraha na mengi machungu. Kinachotumiza zaidi ni zile zake njema kumbukumbu. Japo kweli ni wakati mgumu, moyoni majeraha na mengi machungu. Kinachotumiza zaidi ni zile zake njema kumbukumbu. Alfajiri saa 11, yani ndo nimeamka hata kabla ya kuomba. Meseji ya kwanza ninayoisoma eti kakangu Amani leo haupo tena. Na alfajiri saa 11, yani ndo nimeamka hata kabla ya kuomba. Meseji ya kwanza ninayoisoma eti kakangu Amani leo haupo tena. Umeondoka ingali mapema, ghafla umelala tu hata hujasema. Bado anakuhitaji mkeo na wana, ila nenda kaka, tutaonana tena. Umeondoka ingali mapema, ghafla umelala tu hata hujasema. Bado anakuhitaji mkeo na wana, ila nenda kaka, tutaonana tena. Eti umefumba macho hautaamka tena. Minaona tu kama umelala, please Amani kaka, sema hata neno moja. Eti umefumba macho hautamka tena. Minaona tu kama umelala, please Amani kaka, sema hata neno moja. Au umeenda safari kaka, uko na gari yako porini chaka, pengine utarudi labda Pasaka. Ungeamka uone watu wanavyokutaka. Au umeenda safari kaka, uko na gari yako porini chaka, pengine utarudi labda Pasaka. Ungeamka uone watu wanavyokutaka. Oh. Kwa heri kaka, Mungu awe nawe daima.
Tutaonana tena mbinguni ndiko makao yetu ya milele. Kwa heri kaka, Mungu awe nawe daima. Tutaonana tena mbinguni ndiko makao yetu ya milele. Umeacha pengo kaka, kwa ndugu na jamaa, marafiki wanalia, wengine wamekata tamaa. Najiuliza wanawaza nini Alvini na Alini? Hivi kwa nini kaka umeondoka haraka, ingali bado tunakutaka? Najiuliza wanawaza nini wanao Angel, Alvini na Alini? Hivi kwa nini kaka umeondoka haraka, ingali bado tunakutaka? Kuna wadau wa Tuvela Paki na Paragoni Safari na RA Safari kaka, ndo watakuona tena. Tumepoteza kiungo muhimu kwenye jamii, jamii ilikutegemea, japo umeondoka kaka, siku moja tutaonana tena. Haleluya. Oh, nenda salama kaka, nenda salama. Hey. Haleluya. Nenda kaka yangu, nenda. Hatuna tunachoweza kukibadilisha mpaka hapo. Tulizani ni utani tu. Mbona wengi walikuombea? Kila mahali nilikuwa nikikutana na watu wanaposti kwenye mitandao ya kijamii, upone haraka, tumekumisi. Kila mahali nilikuta watu wakitamka maneno ya kukutakia wewe mazuri kakaangu. Kaka yetu umetuacha hivi hivi, yale maneno utapona soon. Mbona leo amegeuka? Upumzike kwa amani kaka yetu. Mtu mwenye msaada namna hii umeondoka, umetuacha kaka. Ni nani wa kuibeba nafasi yako kwenye jamii tuliyoko sasa hivi? Ni nani mwenye upendo kama wako kaka? Kweli ulikuwa ni mtu wa watu, rafiki wa marafiki. Hakuna atakayekusahau kwa wema wako. Umeondoka na huruma zako, umeondoka na msaada wako kwenye jamii, kwenye taifa hili, kwenye kanisa. Kaka zako, wadogo zako, dada zako, watoto wako, watoto wa kaka zako, watoto wa wadogo zako wanalia, marafiki wanalia, kila mmoja analia. Hakuna anayeweza kunyamaza katika hili. Aliyekuwa anakujua na asiyekujua wote wanalia. Oh, nenda kaka, Mungu tugange mioyo yetu. Haleluya. Asante Yesu, tunakushukuru kwa yote Baba.